Nchini Kenya kuna wanamuziki wengi wa gospel ama injili ambao wanafanya vizuri, lakini hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya EUNICE NJERI, mwanamuziki wa injili aliyepitia maisha magumu tangu utotoni mara baada ya wazazi wake kuachishwa kazi na yeye kutolewa kusoma katika shule za kitajiri na kurejeshwa katika shule za kawaida, huku Tanzania huziita Santi Kayumba. Hakika alipitia maisha magumu kweli kweli shuleni, ambapo hapo awali alikuwa akitolewa nyumbani na gari na kurejeshwa nyumbani na gari, lakini maisha yalivyobadilika alikuwa akitembea kilomita 7 kwenda shuleni na kurejea nyumbani. Pia katika video hii utafahamu safari yake ya muziki ilianza wapi mpaka kuwa mwanamuziki mkubwa wa injili pale nchini Kenya, lakini pia tutaangaza maisha yake binafsi, kuolewa na kuachika, kisha akaolewa tena. Yote hayo utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili twende sambamba. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. EUNICE NJERI alizaliwa mnamo tarehe 2 Januari ya mwaka wa 1983. Hivi sasa ana umri wa miaka 41. Katika familia yao walizaliwa watoto 8, huku yeye akiwa ni mtoto wa pili, na watoto wavulana walikuwa ni 4 na wasichana 4. Katika familia yao walilelewa katika misingi ya dini kabisa, na njaa ilikuwa hamna, kwa maana familia yao ilikuwa ni ya kishua. Kutokana na pesa kuwa nyingi katika familia yao, Njeri alisomeshwa katika shule ya gharama, lakini mara baada ya kufikisha umri wa miaka 6 tu, maisha nyumbani kwao yalibadilika mara baada ya baba yake aliyekuwa akifanya kazi katika tawi la Nanyuki katika benki kubwa ya rejareja kuachishwa kazi. Na mara baada ya baba yake kuachishwa kazi, ulipita muda mfupi, mama yake ambaye alikuwa meneja katika shirika fulani hivi lisilo la serikali, na yeye aliachishwa kazi, kitu ambacho kikapelekea familia nzima kukosa kazi, kwa maana baba na mama. Kutokana na ugumu wa maisha, wazazi wake waliamua kumtoa mtoto wao katika shule ya gharama itwayo Nanyuki Baptist na kumhamishia katika shule za kawaida Santi Kayumba. Ilikuwa ni mwaka wa 1989 ndipo EUNICE NJERI alihamishiwa katika shule ya kawaida, wakati huo akisoma darasa la 3. Sasa mambo yakaanza katika shule za kawaida. Kama ambavyo nafahamu, wanafunzi wachokozi huwa hawakosekani. Njeri siku ya pili tu alipoweza kuwasili katika shule hiyo, aliweza kusingiziwa na mwanafunzi mmoja kuwa amemuharibia kitabu chake, kitu ambacho mwanafunzi huyo akaenda kushitaki kwa mwalimu mkuu msaidizi, na mwalimu huyo aliweza kuja kwa haraka kweli kweli na akampiga kofi zito Njeri, kisha akampiga teke. Njeri kutokana na kipigo hiko akaanguka chini na akakanyagwa teke la tumbo kisha shingoni na mwalimu huyo mkuu msaidizi. Hakika Njeri alijuta kwa sababu maisha yake hapo awali alikuwa achapwi hovyo, kwa sababu alisoma katika shule ya gharama kidogo. Hivyo basi ilibidi azoee maisha hayo kwa sababu ndiyo mambo yamebadilika. Umbali kutoka shuleni kwao mpaka nyumbani ilikuwa ni kilomita 7. Njeri alilazimika kutembea kwa miguu, ambapo hapo awali alikuwa akifatwa nyumbani kwao na gari, anapelekwa shule na baadaye anatolewa shule na gari, anapelekwa nyumbani. Lakini sasa mambo yamebadilika, ni anatembea yeye mwenyewe kwa miguu kilomita 7 kwenda nyumbani, kisha baadaye anaenda shule. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yake. Na akiwa njiani alipenda sana kuimba nyimbo. Wanamuziki ambao alikuwa akipenda kuimba nyimbo zao ni Mariah Carey pamoja na Angela Chibalonza. Wanamuziki hao ndio walimuinspire sana mpaka EUNICE NJERI kuingia katika muziki. Hivyo basi ripoti zinaelezea kwamba Njeri hata alipokuwa akienda kuchunga ng'ombe za baba yake bado alikuwa akiimba nyimbo za wanamuziki hao wa kwaya. Hakika aliwapenda sana. Mara baada ya Njeri kuhitimu elimu yake ya upili mnamo mwaka wa 2000 aliamua kujiunga na idara ya muziki katika kanisa ambalo alikuwa akisalia, na idara hiyo iliitwa Gospel Outreach Nanyuki. Njeri mara kadha wa kadha alikuwa akiongoza kusifu na Kuabudu. Pia alikuwa akipata fursa ya kuimba kwaya katika sherehe mbalimbali za kanisa na misibani. Hakika watu wengi walimpenda. Siku moja Njeri aliamua kuondoka nyumbani kwao Nanyuki na kwenda jijini Nairobi, na alipofika Nairobi alikwenda kusalia katika kanisa liitwalo The Harvest Center. Hapo ndipo alikuwa Njeri akisalia. Mara baada ya kufika katika kanisa hilo, aliweza kujiunga na kwaya ya kanisa hilo. Kutokana na kipaji chake kikubwa, alipata fursa mnamo mwaka wa 2005 kuandika albamu yake ya kwanza ya kanisa hilo, ambapo albamu hiyo ilirekodiwa studio na yeye EUNICE NJERI akirekodi nyimbo hizo, kisha zikatoka mnamo mwaka wa 2005 na nyimbo hizo zilifanya vizuri kweli kweli. Kutokana na nyimbo hizo kufanya vizuri, na hapo rasmi kabisa Njeri akaanza kufahamika katika tasnia ya wanamuziki wa gospel pale nchini Kenya. Nyimbo zake nyingine ambazo zilifanya vizuri, moja uliitwa Nani Kama Wewe, moja wimbo ambao una viewers wengi kweli kweli katika YouTube channel yake ya EUNICE NJERI, ambapo wimbo huu una zaidi ya viewers milioni 26. Ni wimbo ambao umefanya vizuri kweli kweli. Wimbo mwingine unaitwa Ameni, ni moja ya wimbo ambao umefanya vizuri kweli kweli katika YouTube yake EUNICE NJERI. Lakini pia wimbo mwingine wa kwake EUNICE NJERI ambao umefanya vizuri kweli kweli katika mtandao wake wa YouTube unaitwa Unatosha, ni wimbo ambao umefanya vizuri kweli kweli. Haya bwana, wacha tuangaze maisha yake binafsi. Mnamo mwaka wa 2016 EUNICE NJERI alifunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu ambaye alikuwa ni rapa wa nyimbo za Injili. Jamaa huyu aliitwa Isaac Bukasa na ndoa yao ilifungwa pale Texas, lakini ndoa hiyo haikudumu, maana wawili hao waliweza kutengana, na ripoti zinaeleza ya kwamba mnamo mwaka wa 2021 EUNICE NJERI aliolewa tena, kwa maana alifunga ndoa nyingine na Mr. Muthi, ambapo wanandoa hao wamebarikiwa mtoto mmoja. Na hiyo ndio historia fupi tu ya moja ya mwanamuziki nguli wa gospel kutoka pale nchini Kenya, EUNICE NJERI, miongoni mwa mwanamuziki aliyeweza kutikisa kweli kweli na anafanya vizuri mpaka hii leo pale nchini Kenya kutokana na ubora wa nyimbo zake za gospel.